Alladhi ja'ala lakumul ardha mahda, yule ambaye akakufanyeni ardhi kwenu ubeleko. Wajaala lakum fiha subula, akafanya kwa ajili yenu ndani yake njia mpite. Dunia kaipa na tambarare ili watu waweze kupita. Ingekuwa dunia yote majabali, balaa lake lingekuwa kubwa. Katutengenezea njia, na hata hizi barabara unazoziona zimejengwa na binadamu zimefata njia za asili kwa asilimia kubwa. Zimemwaga tu hiyo lami na vitu vingine zege, lakini zile zile alizozipanga Mwenyezi Mungu ndio zilizofuatwa. Mpaka inapokuwa nchi na uwezo mkubwa ndio inavunja jabali au inatoboa. Tulipita njia moja sisi Saudi Arabia, mnapita chini ya jabali dakika 5 nzima hamjatoka ndani ya jabali, tena kwenye gari, sio kwa miguu. Ingekuwa kwa miguu mngetumia zaidi ya robo saa. Yaani kama kile kipande cha kutoka Mwanakwerekwe pale hapa panapoanza baada ya makaburi hapa mpaka round about, pande lote ile ni chini ya jabali, na njia mbili gari zinakwenda hivi, njia mbili, kiza mle ndani, lakini wameweka mataa, wametoboa chini ya jabali. Fanaqabu fil biladi wao fil jibali, wakatoboa katika majabali. Na jabali lenyewe ni kubwa, kama barabara ingezunguka huku ni mbali kweli. Kwa hivyo wale ni shortcut, lakini wale ni matajiri, uwezo wa kulipiga grili jabali mpaka ukalitoboa mpaka ukapata njia, gharama yake unaijenga Pemba yote ile. Pemba yote unabeba magorofa kwa gharama ya kutoboa jabali. Sasa nani katika nchi zetu za Kiafrika atatoa pesa zake kutoboa jabali kwa ajili ya kupitisha? Wale wana mapesa yamekaa yamerundikana tu, wametoboa majabali bwana. Jabu sakhra bilwadi linapita chini kwa chini. Kwa hivyo wamekwenda wamefika pahala pakubwa sana binadamu hao. Kwa hivyo subulan wajaala lakum, akakufanyieni fia ndani yake subula, njia, la'allakum tataduna, ili mpate kuongoka katika mambo yenu, mwende kwa urahisi, mfike kwa urahisi, biashara, bidhaa, uchumi, mazao yaweze kusafiri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa urahisi. Mpaka baina ya Libya na Sudan una jabali moja kubwa sana linaitwa Jabal Nafusa. Chipemba ukisema Nafusa ushafahamu wewe manake. Nafusa kule inaitwa Jabal Nafusa, hilo jabal linaitwa Jabal Nafusa. Nikamwambia msiwapeleke Wapemba huko, kutakuwa na maana tofauti kidogo eh? Jabal Nafusa. Waliwahi kupigana wale Sudani na Libya juu ya Jabal Nafusa, liwe la Sudani au liwe la Libya. Haya, mwanzo lilikuwa kama mpaka. Lile jabali ni kubwa sana na juu lina tambarare. Inawezekana likawa limeanzia labda Mfenesini likaishia Saateni, juu tambarare yake. Watu wanaishi juu, kuna kijiji. Halafu kuna watu upande huu wako Sudan, upande wa pili wako Libya. Sasa wale walioko katikati kwenye jabali ni raia wa nchi gani? Wengine wakasema mpaka upite katikati ya jabali. Kama umepita hapa katikati ya kibla cha msikiti, nyie mliosali safu huku nyote mmesali Sudan, mfahamu eh? Sisi tuliosali huku tumesali Libya. Kwa hiyo mambo ya kibinadamu yana mashaka kweli katika kutengeneza mipaka. Limeleta migogoro mikubwa sana. Lakini baadaye imekuja kuamulika jabali lote liingie Sudan. Iwe upande wa pili, ukishavuka jabali ndio uende Libya. Sasa hivi wamekuja Sudan wale wote. Lakini walivutana kweli. Sasa njia ukipanda juu wametengeneza kama ngazi, wameichonga, unalipanda ile jabali. Ukilipanda ile jabali, ukakaa kwenye tambarare jabali, ukavuka, ukishuka upande wa pili unaingia nchi ya pili kwa urahisi sana. Lakini ukilizunguka refu utakwenda mbali sana, utazunguka. Urahisi wake ni kupanda, alafu ukafanyaje? Ukashuka. Utakuwa ushafika mara moja nchi ya pili kuliko kuzunguka. Liko mpakani kabisa. Yote haya ni masala Mwenyezi Mungu anayasema, wajalakum fiha subula, akakufanyeni ndani yake njia, la'allakum tahtadun, ili mpate kufanyaje? Kuongoka. Tufike hapa leo aya 10, tusioendelee zaidi. Tumeifungua sura Zukhruf kwa aya 10, ndio mtindo ambao matabina wakisoma kwa masahaba aya 10. Leo tumezipata vizuri sunna ya masahaba wakiwasomesha